Jamani, Beatrice hapa ananichokoza, ananiambia wakati mwingine tunakuwa tunalalamika, tunasema watu hawatusaidii, watu hawatusaidii. Sasa watu watakusaidia nini haujawapa majukumu? Kuna wakati tunalalamika sana kweli, yaani nimependa hiyo statement yako kwamba unalalamika watu wanisaidie, ufanye, kumbe hujawapa kazi ya kufanya. Kuna mtu ukimpa majukumu ya kufanya anakusaidia, anakusaidia kwa sababu anajua we unahitaji kitu gani. Lakini sasa kama hujamwambia akusaidie wapi, akusaidie nini, hawezi kujua. Kwa hiyo kama tunahitaji watu na tunatamani watu watusaidie, mpe mtu kazi, mpe majukumu afanye. Akishindwa kuyafanya au kuyatekeleza, kweli huyo mtu ana nia ya kuto kukusaidia. Unataka kumuomba mtu, muombe kitu mtu akikunyima ndo utacha huyu mtu huyu ni mchoyo, kama nilimuomba kitu fulani akanipa. Na wakati mwingine sio kwamba mtu akupi kwa sababu ni mchoyo, hana. Kama wewe huna, unafikiria yeye atapata wapi? Ndio maana tukiwa tunapata nafasi ya kupewa vitu na watu, tunatakiwa tutushukuru sana. Tunamshukuru Mungu na umshukuru ule mtu kwa sababu amekupa, ana upendo tu, maana yake ametoa mahali fulani kwa sababu yeye anajua kusaidia watu ni faida, au kusaidia watu ni manufaa, kusaidia watu ni upendo. Sio kila anayekupa anacho. Wengi tunakuaga na katabia fulani hivi, yani kwamba mtu akikupa kitu naona huyu anacho ndio maana amenipa. Kumbe maskini ya Mungu amekupa tu kwa sababu anaona anahitaji kukupa. Kuna mtu waga anasaidia mtu mpaka anamaliza hata alichonacho yeye kwa sababu anataka kusaidia. Yani maana yake ni kwamba tusiwe tunapenda kulalamikia vitu ambavyo wewe hujawahi kukutana navyo. Au unakuta mtu mwingine unatamani mtu akusaidie, yeye unamwambia mtu jamani, natamani fulani anisaidie, anasaidia watu. Yani hata hujamuona mtu anaanza kukata tamaa na kwambia we usithubutu, mjeuri yule. Ana kiburi yule, kiburi kwako. Inawezekana ana kiburi kwako, lakini kwangu asifanye hicho kiburi ambacho wewe unakiona. Alafu pia tuache tabia za kuwa tunawaambia, yani madhaifu ya mtu unayalinganisha na kazi yake. Kwa mfano, labda mtu ni mkulima hodari, analima sana, anapata mazao mengi. Mwingine anasema jamani, yule ni mkulima hodari, anapata sana, anajua. Wewe unaanza tu mkulima hodari, lakini yule mlevi sana, nani amekuuliza? Yaani ukulima wake na ulevi wake wewe vinakuhusisha nini? Wewe vimekugusa wapi? Au wewe vinakuathiri wapi? Huo ni ubinadamu ambao hata wewe unao, hata hayo madhaifu hata wewe unayo. Na madhaifu mengine kwa sababu watu hawakuoni, si ajabu una mengine makubwa mazito kuliko hata udhaifu wa mtu mwingine ambao wewe unampimia. Tuache kuwakatisha tamaa watu wanapowahitaji watu wengine kwenda kuomba msaada kwao, kwa sababu wewe hakukusaidia. Kama hakukusaidia ni wewe, kama alikuwa mentor mbaya kwako ni wewe. Mwingine anaweza siwe mbaya kwake akaenda akamsaidia na akafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo usimwekee mtu uzibe kwa kitu ambacho yeye hajawahi kukijaribu. Acha mtu aende akaone mwenyewe. Acha mtu aende huko akarudishwe mwenyewe. Acha mtu aende huko asisaidiwe yeye huko mwenyewe akaona yeye mwenyewe kwa macho yake. Usimsemee mtu ubaya bwana. Kama alifanya ubaya kwako ni kwako, anaweza akawa ni mzuri sana kwa mtu mwingine. Jamani, hiyo ilikuwa tu nichombeza, ni story. Kuna mtu ananichokoza hapa ananiuliza uliza maswali, kwa hiyo na kwa sababu ana kirekodio basi anaona tu anirekodi niseme. Tujifunze kuwapa wengine nafasi ya kwenda kwa watu ambao wanaona wana uwezo wa kuamuru na kuwasaidia. Usimwekee kizuizi mtu. Haifai, huwezi kujua hicho kizuizi unachomwekea pengine ndo njia yake ya kubarikiwa, na pengine Mungu anasubiri wewe umpe hiyo nafasi ya kumruhusu Bwana, wewe nenda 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 nenda, hata kama mtu ana mapungufu, ili na wewe upande mwingine uko ubarikiwe. God bless you.